Huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000, jozi ya ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Mstari wa 6. Ilikuwa siku moja ambayo hawa wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyoosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyo nayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyooshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Bwana Yesu atukuzwe. Ningelipenda kuzungumza kuhusu kumuishia Mungu. Asubuhi ya leo na mchana wa leo, Mungu anataka kwamba kanisa tujifunze, na ndio neno ambalo amenipatia, na najua kwamba Mungu ako na kusudi. Haleluya. Mungu ndiye alianza wa kwanza kutuishia sisi. Kabla hajasema kwamba tumuishie, yeye ndiye wa kwanza kutuishia. Wakati ambapo Adamu na Hawa walipomkosea Mungu na wakaanguka katika dhambi, Biblia inasema ya kwamba uhusiano ukaharibika na Mungu akawafukuza katika bustani ya Edeni. Na kutoka hapo uhusiano wa Mungu na mwanadamu ukakuwa umeharibika. Lakini Mungu hakutaka kwamba mwanadamu apotee. Bwana Yesu asifiwe. Akajaribu kwa njia zote ambazo angetumia ili kuhakikisha kwamba tena kuna uhusiano kati yake na Adamu ambaye alikuwa amemuumba. Haleluya. Lakini Biblia inasema ya kwamba Mungu akiwa mbinguni akiwa anatafuta namna gani atafanya, akaita viumbe vyote, akauliza ni nani atakayeshuka apate kwenda kumuokoa mwanadamu. Viumbe vyote vikanyamaza, lakini Yesu akasema ya kwamba niko hapa, nitume mimi. Bwana Yesu asifiwe. Niko tayari. Vitu vingine vyote, watu wengine wote wakanyamaza, naye Mungu akakubali kumtoa mtoto wake wa pekee ili kwamba aje duniani afe kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inadhihirisha kwamba Mungu alituishia. Hata Yesu mwenyewe alituishia kwa sababu alikubali kuacha utukufu wote mbinguni, akaacha ufahari wote, akaacha kila kitu ili kwamba aje duniani, ili kwamba alete upatanisho.
Haleluya. Na akaenda pale msalabani, akadhihakiwa, akateswa, akapigwa mjeledi, akadungwa mkuki, akawekwa pale katika msalaba. Na unajua kuwekwa katika msalaba ilikuwa ni kwamba amefanyika laana ili kwamba sisi tuwe wabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Akapitia mateso mengi, na ninashukuru kwamba kabla hajakata roho akasema ya kwamba yote imekwisha. Haleluya. Pale msalabani aligharamika sana. Hakukuja akaachia katikati. Ijapokuwa mateso ilikuwa mengi, mpaka anafika mahali analia, anamwomba Mungu, maana anajua wakati umefika. Anaomba, anaambia wanafunzi wamsaidie. Wanafunzi wanachoka, wanafunzi wanashindwa. Yeye akijua yale mateso yako mbele yake, analia, anaomba mpaka jasho inatoka ya damu, jinsi ambavyo ilikuwa kazi nzito. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuzungumza kuhusu kumuishia Mungu. Amen. Kuna Mungu mbinguni ambaye aliyetuishia. Kwa jinsi ambavyo tulivyo ni kwa sababu Yesu alituishia sisi. Na hata sisi kwetu Mungu anataka kwamba tumuishie kwa mioyo yetu yote. Haleluya. Amen. Tukitaka Mungu tutembee na Mungu. Na kuna mfano nyingi sana katika Biblia ambayo tunaweza tukaona. Daudi anasema ya kwamba nilikuwa kijana na sasa niko mzee, na sijawahi kuona mwenye haki wa Mungu ambaye Mungu amemwacha wala kumpungukia, wala watoto wake wanaomba mikate barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Daudi alitembea na Mungu kutoka utoto wake. Alimuishia kwa maisha yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Kama ilikuwa ni kwenda katika vita, alikuwa anaenda katika vita, akaenda kupigana, alikuwa anaenda kwa jina la Bwana. Maana yeye alimuishia Mungu na alijua Mungu ndiye nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo wapendwa, kanisa la Mungu, ningependa kwamba tushike ile neno. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni la baraka na ni la kipekee na linaweza kutusaidia. Wakristo wengi tuko tu, tumeokoka, sisi ni wa AIC, tumebatizwa, tunakula meza ya Bwana na kuisha mahali hapo. Lakini Mungu anataka kwamba licha ya mambo mengine yote aone kwamba tunamuishia. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuishia kwa nguvu zetu zote. Tukimuishia Mungu anapata mlango wa kuingilia. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitu ambacho Mungu anaangalia ndani yetu ni aone tu kwamba hakika hao watu wangu ambao ni mimi nimewaokoa, mimi ninataka tu waone ndani, nione wakuwa wananiishia. Bwana Yesu asifiwe. Katika kumuishia Mungu kuna uheri. Katika kumuishia Mungu kuna faida. Haleluya. Watu wengi sana tunamuishia Mungu saa zile tuko na shida, saa zile mambo imeumana. Bwana Yesu atusaidie. Lakini Mungu yeye anatuishia kila wakati. Kama vile Mungu na yeye anatuishia, hata sisi tunapaswa kumuishia yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa alipokuwa anawaongoza wana wa Israeli, Joshua, watu wa Israeli walikuwa wagumu, walikuwa wazito. Mungu anawatendea mambo mengi, lakini bado wanasahau kumuishia Mungu. Mpaka ikafika mahali Mungu akamwambia Joshua, akawaambia, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Hata kama mtakataa kumtumikia Mungu, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Haleluya. Hayo yalikuwa ni maneno ambayo ya mtu ambaye alikuwa ameamua kumuishia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mpaka Joshua na Caleb waweze kufika nchi ya Kanaan ni kwa sababu ndani mwao aliamua kumuishia Mungu. Haleluya. Pasipo kumuishia Mungu kuna matunda na furaha ya wokovu tutakosa. Bwana Yesu atusaidie. Lakini tukitaka kumuishia Mungu kabisa, hata wale ambao hawajaokoka wataona kitu ndani yetu, watamani kuokoka. Haleluya. Unajua kanisa tumekosa kuonesha. Unajua watu wa dunia wataki wajui mambo ya imani, si ndio? Wao wanataka kuona kwa matendo, wanataka kuona kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Na kanisa tunakosa kumuishia Mungu, naye Mungu anakosa kuonekana kwetu. Lakini tukimuishia Mungu ataonekana. Watu wa dunia wataona kuna kitu ndani ya kanisa, ndani ya watu wa Mungu, nayo waokoke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukimuishia Mungu, hata kama uko katika hali gani, Mungu anaweza kuingililia. Amen. Mungu anaweza akatembea na wewe. Hiyo ni njia ya kumuishia Mungu. Mungu atasababisha milango ifunguke, atembee pamoja na wewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Danieli, Biblia inasema ya kwamba yeye ndani ya moyo wake aliazimia. Alifanya nini? Yaani aliamua na akakusudia na akaamua kabisa. Hata kama mfalme amekasirika namna gani na ameweka nini ya hatari mbele yake, yeye alikuwa tayari kwa sababu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa njia hiyo akadhihirisha na akamuonesha Mungu, akaonesha watu, kwa sababu alipokataa naye Mungu hakumuacha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kukuacha kwa mtu ambaye ameamua kumuishia Mungu, ambaye amemwamini, ambaye amempokea, ambaye amesema ni Mungu na hakuna mwingine. Wakati Danieli alipotupwa ndani ya tanuru, malaika wa Bwana walikuwa pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpaka mfalme akashangaa na akasema, akaamuru kwamba atolewe, na akatolewa kuwa mzima. Na kwa jinsi ambavyo ilivyomshangaza akasema kwamba katika nchi yote barua ziandikwe, hakuna Mungu mwingine wa kuabudiwa isipokuwa Mungu wa Danieli na Meshaki. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nataka kuzungumza kuhusu kumwishia Mungu. Mambo yanaweza kuwa mazito, lakini pamoja na yote Mungu anataka kwamba aone tunamwishia yeye. Haleluya. Mambo yanaweza kuwa sio marahisi, unaweza ona mbele kuna giza, lakini kile kitu ambayo Mungu anataka, hataki mambo mengi, anataka tu kuona mtoto wake anamuishia yeye, anamwamini yeye. Haleluya. Na hivyo ndivyo ilivyofanyika kwa mtumishi wa Mungu ambaye ni Ayubu. Biblia inasema ya kwamba mali zake ziliisha, afya yake ikazorota, na mali zikaisha. Tumesoma mahali ambapo tumesoma, unaweza jisomea hata ukienda nyumbani. Alikuwa na makondoo maelfu, kila kitu ilikuwa ni maelfu maelfu. Alikuwa na marafiki, alikuwa na wafanyakazi, lakini kila kitu kiliisha. Lakini ninampenda kwa sababu pamoja na vitu vyote kuisha, yeye aliendelea kumwishia Mungu. Haleluya. Aliendelea kumtumainia Mungu. Ningependa kutia mtu mchana wa leo ya kwamba yule Mungu ambaye aliyekuwa na Ayubu bado yuko pamoja na sisi siku ya leo. Ile kitu Mungu anataka, endelea kumuishia. Haleluya. Mungu atajitokeza, Mungu hatakuacha, hautaaibika, kwa maana Mungu ambaye tunayemhubiri ni Mungu wa kweli. Haleluya. Vitu zingine zote zitabadilika, wanadamu watabadilika, majira yatabadilika, lakini Mungu kamwe hatabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Ningelipenda tuangalie kwa nini tuweze, nitahubiri tu kwa kifupi. Kwa nini kumuishia Mungu? Jambo la kwanza ni kwa sababu Mungu ndiye kila kitu kwangu na kwako. Utake usitake, Mungu ndiyo kila kitu. Biblia inasema ya kwamba yeye ndiyo mwanzo na mwisho. Yeye ndiyo Alfa na nini?
Omega.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ndiye aliyekuweko na bila yeye hakuna chochote kilichokuwa kimetengenezwa ama kinaonekana bila yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mfalme mmoja ambaye alikuwa anaitwa Nebukadneza. Mungu alimuinua na akatukuka sana na akaheshimika na akajulikana kila mahali. Lakini akafika mahali alipokuwa amejenga minara, akasifika sana, akajenga mji, akajiinua. Alipokuwa anazungumza watu wakapiga kelele wakishangilia, na akasema ameongea kama Mungu, na akapokea ule utukufu. Bwana Yesu atusaidie. Yeye ilifika mahali akajiona kwamba yeye ndio kusema, yeye ndio kila kitu. Ile mambo yote amefanya si kwa sababu ya Mungu ndiye amemuinua, ni yeye mwenyewe. Naomba tukue pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi huwa ninakwazika nikiona watu wakiongea saa zile ninahubiri hapa. Ninasikia kwamba kuna vile wananifanya sipendi. Kwa hivyo tuendelee, na neno linaendelea, naomba tu utulie kabisa. Amen.
Amen.
Lakini naye Mungu akataka kumuonesha huyu mfalme kwamba yeye ni nani, kwamba yeye sio kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akampiga na akamsababisha kwamba akakuwa kama ng'ombe, akaenda kwa miaka 7 akakula nyasi, akakuwa na manywele kila mahali, kucha zikakuwa kubwa. Bwana Yesu atusaidie. Mpaka wakati ambapo alipotambua na kunyenyekea, hapo ndipo Mungu sasa alimrudisha tena. Kwa miaka 7 hakuwa tena mfalme, akamfanya kuwa sio chochote, si mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu Mungu ndiye nini? Tunapaswa kumuishia Mungu kwa sababu Mungu ndiye kila kitu kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati kanisa la Wakorintho lilifika mahali kulikuwa na watumishi Paulo na Apolo. Biblia inasema kwamba kila mmoja alikuwa tu na neema yake, lakini watu wakaanza kugawanyika. Wengine wanasema huyu sisi ni wa Apolo, wengine wanasema sisi ni wa Paulo, wakakuwa kama wanasiasa. Wengine wanasema wa Raila, sisi ni wa Azimio, sisi ni wa mambo kama hiyo ikaingia katika kanisa. Bwana Yesu atusaidie. Sasa Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu likawatokea likawaambia, likazungumza akisema ya kwamba Apolo ni nani na Paulo ni nani? Kama Apolo alipanda mti na huyu mwingine akanyunyizia, Bwana Yesu asifiwe. Na yule mwingine watatu akakuja ambaye ndiye Mungu ama naweza sema ndio Yesu, akafanya ule mmea uka, si huyu angeweza kupanda na ikakauka hata kama ameweka maji, lakini yule zaidi ambaye ni kila kitu ni mwenye kufanya nini? Ule mmea kufanya nini? Kuota na ukakuwa mti mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata ndani ya kanisa, ndani ya familia, kila mahali Mungu ndiye kila kitu, na tunapaswa Mungu awe mbele. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii makanisa zetu tumechanganyikiwa, watu wanataka kujitwalia utukufu. Bwana Yesu tusaidie. Kama ni wahubiri wengi wanataka kuhubiri, waonekane kwamba wanajua kuhubiri, si ndio? Kama ni waimbaji wanataka kuimba ili kwamba waonekane kwamba wanajua kuimba kuliko watu wengine, si kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Mungu anataka kwamba yeye awe ndio kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Mungu ashiriki utukufu wake na awaye yeyote yule. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujue ya kwamba Mungu ndiye kila kitu. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka nikiwa Bible school, shule yetu ilikuwa ni vijana vijana sana na walikuwa na moto moto, wengi wametoka high school. Sasa kama ni kwenda chapo kila siku watu wanang'ang'ania kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja anataka kuhubiri, anajionyesha vile anajua kuhubiri, mwingine anahubiri akikimbia hivi, akienda hivi, mwingine hata anapanda juu ya spika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila mmoja anaonyesha machachari yake. Sasa kulikuwa na ile darasa ambayo ni ya wazee. Wazee wao wanasoma kwa Kiswahili, wazee wao wanakuja wanasoma wiki tatu, alafu wanarudi nyumbani, lakini hao wengine ni full time. Sasa wanaona wazee hakuna kitu wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Wao ni wazee, sisi wao wanaona wamesoma, lakini wakasahau kitu moja. Pale shuleni unaweza fundishwa, lakini kuna part ambayo inaitwa, kuna theory na kuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nikaona namna hii, nikaona hapa hapana. Mungu akanisaidia kwamba na mimi nikakuwa mimi sing'ang'anii. Nilikuwa na marafiki zangu mimi kila Saturday jioni ninaenda. Nikienda huko naenda nahubiri, napatiwa nafasi vizuri, ninahubiri. Unajua unaweza hubiria watu ambao hawako hata tayari kusikia. Yaani ukihubiri, kuwahubiria wahubiri wengine, wao ile kitu kubwa wanataka, tu kuangalia makosa, si kuandika kitu ambaye ni ya kuwajenga. Anaandika kosa, anaandika kosa, ngoja saa zile umemaliza hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanakufuata wakikurekebisha vile vile umefanya makosa, makosa, makosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nataka kwamba tujue kwamba Mungu anataka kwamba kuwa kila kitu yeye awe wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukikuwa umemweka Mungu mbele, maisha yako itakuwa ya baraka. Amen.
Amen.
Utakuwa mtu wa baraka hata katika maisha ya watu. Daudi alijua hiyo siri. Alijua kwamba mahali nimetoka nilikuwa ninachunga kondoo. Mungu ndiye amenisaidia, sio baba yangu, sio Samueli. Maana Samueli si alitumwa aende ampake mafuta. Alipoambiwa enda kwa nyumba ya Yese, hata kuambiwa ni nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipoenda kumiminia mafuta wa kwanza, alimuona yule kijana wa kwanza, akaona labda ni huyu, mafuta ikakataa. Wa pili hivyo hivyo, mpaka yule wa mwisho akauliza hakuna kijana mwingine? Baba yake sasa ndio anakumbuka, anasema kuna kijana kadogo kule machungani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Daudi alijua mpaka mahali ambapo amefika, mpaka aje awe mfalme, ilikuwa ni kwa sababu ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unakuta Biblia inasema kwamba Daudi alikuwa ni rafiki, alikuwa na moyo wa Mungu.
Amen.
Moyo wake ulimguza Mungu hata akamtoa Sauli na akamweka yeye. Ijapokuwa kwa nje alikuwa anaonekana kwamba ni mtu ambaye hangeweza, lakini ndani ya moyo wake alimweka Mungu mbele. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu ndiye Alfa na Omega. Bwana Yesu asifiwe. Tumuishie kwa sababu yeye ndiye mwanzo na mwisho, na huwezi kumuishia ukaibika. Kuna watu wengi sana katika Biblia tunaposoma habari zao, tukiangalia mtu kama Danieli alimuishia Mungu na Mungu hakumpungukia. Hakumuacha aanguke katika mitego ya maadui, bali maadui wake wao ndio waliteketezwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walimpanga njama na akawekwa katika tanuru la moto na akawekwa ndani ya simba, katika simba mahali alikuwa amefungiwa, lakini Mungu kwa sababu alikuwa na yeye na hawezi kumwacha mtu ambaye amemuishia, simba hawakumfanya chochote. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka hata maadui zetu waone waanguke, muishie Mungu. Haleluya. Siri ni nini? Siri ni kumuishia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninasikiza clip nyingine kwa simu, mwingine alikuwa anasema, Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anasema kwamba wamefikiria, walikuwa wanatarajia, maadui zangu walikuwa wanatarajia ni parare, lakini kumbe sijafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Sijaparara. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanangojea kwamba uanguke, watu wanangojea usote, lakini ukiwa na Mungu, ukiwa umemweka Mungu mbele, hakika Mungu hawezi kukuacha. Haleluya.
Amen.
Ningelipenda na ningelitamani Roho wa Mungu aingize hili neno zaidi ndani ya mioyo yetu, kwa jinsi ambavyo mimi singeweza kueleza, Roho wa Mungu afuatilie, kwa sababu ni neno la nguvu sana kumuishia Mungu. Haleluya. Wapendwa, tumuishie Mungu. Hata kama majira yako namna gani, muishie Mungu, maana Mungu yeye ni wa kweli. Yeye neno lake limehakikishwa, hawezi kukuacha. Amen. Jambo lingine ni kwamba tunamuishia Mungu kwa sababu tunapomwishia Mungu mwisho wetu utakuwa mzuri. Haijalishi nini ambayo unakumbana nayo, ni nini imekusonga mbele, mradi tu wewe umeamua kumwishia Mungu kweli kweli, ninakwambia mwisho wako utakuwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wale wanaokimbia, haijalishi vile wameanza, yeye amekuwa wa mwisho. Ninaonaga wale ambao wanaokimbia mbio, kuna ule anakuwa hata wa mwisho, wanazunguka wanakimbia wanakimbia, lakini unaona tu anakuja anasonga. Na yule ambaye anakuja kuzawadiwa, unaweza kuta hata ni yule ambaye alikuwa ameanza vibaya, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Yule unaweza anza vibaya lakini ukamalizia vizuri. Na yule ambaye anayemalizia vizuri ama anamalizia kwa mwisho mzuri, huyo ndiye anayezawadiwa. Ama sio hivyo? Si ni hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Hata pia naye Ayubu mambo iliharibika, majaribu ilishuka kwake. Shetani alipopatiwa tu nafasi kidogo, aliporomosha mabomu ikimwelekea Ayubu kwa njia kubwa sana. Lakini pamoja na yote aliendelea yeye kumshikilia Mungu na kumuishia. Bwana Yesu asifiwe. Na bila shaka Biblia inasema ya kwamba mwisho wa Ayubu ulikuwa bora kuliko mwanzo wake. Zile mali alizokuwa nazo Mungu alizirejesha maradufu, mara mbili mbili. Akakuwa mtu ambaye amebarikiwa mara mbili kuliko mwanzo wake. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu hawezi kuruhusu ukaishia vibaya kama wewe kabisa umeamua kumuishia Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tumuishie Mungu. Naye Mungu kama ni kazi yako atatawala. Bwana Yesu asifiwe. Bidii yako, kujitoa kwako, kusomesha kwako watoto haitakuwa kazi ya bure. Mimi nimeona watu ambao wamesomesha watoto, wamefanya mambo mengi, lakini hawa mambo ya Mungu hawako. Lakini unakuta anapokuja kuondoka, kama ni mali zinatapanywa, zinaharibika, hata zile mali zinaharibu wale watoto. Bwana Yesu atusaidie. Lakini yule mtu ambaye alikuwa anamcha Mungu, anamwishia Mungu kama vile Ayubu tumeona, yeye alikuwa mwelekevu, alikuwa mcha Mungu, aliepukana na maovu yote. Maisha yake na kazi yake aliyokuwa nayo haikuishia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wangapi mpaka hapo wamenipata?
Tumuishie Mungu. Hebu nisaidie kumwambia mwenzako tumuishie Mungu. Hakuna njia nyingine, ni kumwishia nani? Kama umeamua kuokoka, muishie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naye bila shaka maisha yako itakuwa inaenda juu kwa juu. Naomba tusimame. Unaweza kuwa unapitia jangwa, unaweza kuwa unapitia mapito mengi. Wana wa Israeli wengi walikufa katika jangwa kwa sababu walipokumbana na mambo walikosa kumuishia na kumwamini Mungu na kumwachia Mungu awapiganie. Mchana wa leo neno la Mungu linasema kwamba tumuishie. Ningelitaka kwamba tunapokwenda kuomba, nataka kila mmoja tu amwambie Mungu, maana anajua kwamba sio rahisi. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kuna magumu yanakuja mazito mpaka unakosa, lakini Mungu wa neema anaweza kuachia neema juu ya maisha yako na ukaweza kushinda kwa jina la Yesu. Na katika kumwishia Mungu hakuna jambo lolote ambalo lisilowezekana. Kwa jina la Yesu, naomba tuinue mikono yetu mbele za Bwana kwa nafasi hiyo. Mwambie Bwana umesikia neno lake kama vile amekusudia, na Mungu ako na kusudi kwa jina la Yesu Kristo, kwamba Bwana nataka kwamba katika ibada yetu umekuja na neno la Mungu alilotutayarishia, ni kwamba anataka, anatamani kuona kwamba tunamwishia yeye, ili kwamba akapate kutupigania, ili kwamba akapate kututetea, ili akapate kuonekana, ili akapate kuaibisha maadui zetu katika jina la Yesu Kristo. Yeye ni Mungu mkuu, yeye ni Mungu mwaminifu, hajawahi kutupungukia, hajawahi kupungukia wale walio yake kwa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Bwana na hakuna kama wewe. Asante kwa mchana wa leo, asante kwa neno lako Bwana, umetufunza na kutuelekeza kwamba Bwana unahitaji kuona ya kwamba tunakuishia wewe, ambaye wewe ulikuwepo na uko na utakuwa na hakuna mwingine mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Neno lako Bwana ni amina, neno lako Bwana ni kweli katika jina la Yesu. Naomba ukatusaidie, naomba ukaniwezeshe kuendelea Bwana kukushikilia wewe, kukuishia wewe mfalme, kwa utukufu wa jina la Yesu. Ninakupa utukufu, ninakuinua Bwana, maana wewe ni mwema, maana wewe ni mwaminifu, kwa utukufu wa jina la Yesu. Asante mfalme. Tunaona katika neno lako Bwana, mtumishi wako Bwana Yusufu, pamoja na majaribu ambayo iliyompata, mfalme aliendelea kukushikilia wewe, aliendelea Bwana katika jina la Yesu kukuishia, na hakika Bwana hukumpungukia au kumwacha Bwana katika jina la Yesu Kristo. Hata leo Bwana, simama na yule mama, simama na yule mzee ambaye Bwana amekuwa Baba akikuishia wewe katika jina la Yesu. Wewe ni tumaini, wewe ni kimbilio, fanya njia kwake, fanya kwa jina la Yesu, achilia urejesho kwa njia ya kipekee, ni kwa maana wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe Mwokozi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, tusaidie Bwana. Tuna hizi nyakati ambazo ni za mwisho, mfalme wa wafalme, mateso ni mengi, majaribu ni mengi. Bwana wa Mungu, wacha ukatusaidie na hata kutuwezesha mfalme, ni kwa maana wewe ni Mungu uishie katika jina la Yesu Kristo. Lifuatilie neno lako Bwana kupitia kwa Roho wako mfalme, akazidi Bwana kuwafundisha na kuelimisha watu wako kupitia kwa neno lako la mchana wa leo, kwa utukufu wa jina la Yesu. Asante kwa maana wewe ni Bwana na hakuna aliye kama wewe. Tumelipokea neno lako Bwana, tunasema asante. Wacha neno lako likapate nafasi, likafanye kazi ndani yetu kwa utukufu wa jina lako Bwana. Tunasema asante, ni kwa maana wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, Baba, tunaomba na kuomba tukiamini. Amen. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Basi tumefika mwisho, na tarehe 8 mwezi wa 6 tutakuwa na meza ya Bwana na dedication hapa kanisani. Ninaomba upeane majina yako. Mara kwa mara nimekuwa nikisema tupeane majina, lakini tunakuwa slow.
Tunakuwa tupeani. Naomba kama uko na mtoto ambao bado hajapeana wakfu, hajadediketiwa, utamuona Baba Sara, karani wa kanisa, na watoto wetu watakuwa wanapeana kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naomba pia uongozi wote uweze kubaki tunapokuwa tunafumkana na nina